Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari hii ya Dominika ya nne, Dominika ya Mchungaji Mwema, ambapo katika Dominika hii Mama Kanisa anatualika katika utambuzi wa kutambua kwamba Kristo ndiye mchungaji mwema, nasi ndiyo kondoo wake. Na yeye aliye mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ni upendo ulioje! Ni upendo mkubwa na ni upendo usiokuwa na mipaka. Haya yote yamejidhihirisha katika somo letu la kwanza, somo letu la pili na somo letu la Injili. Petro anasimama na kuendelea kutangaza na kumshuhudia Kristo, akiwaambia watu juu ya uzuri na mambo mema ambayo Kristo aliyatenda. Lakini hatima yake ilikuwa ni kuteswa, ilikuwa ni kutemewa mate, hatimaye kuuawa. Lakini kuuawa huko hakukufaa kitu. Mwisho mwishoni akawaaibisha watesi wake kwa ufufuko wake. Kwa hiyo Petro anapowaambia watu hawa anakuwa na imani thabiti, na imani yake imesimikwa katika uhalisia kwamba yeye mwenyewe ni shuhuda, na kwa namna hiyo anamshuhudia Kristo kwa nguvu zake zote. Lakini pia katika somo letu la pili, waraka wa Yohane, Yohane anatuambia kwamba jinsi ilivyo vizuri na jinsi ilivyo vyema sisi kuitwa wana wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Na kwa namna hiyo basi, kama sisi ni wana wa Mungu, tunachohitaji ni nini? Tunahitaji kuishi kadiri ya sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Sisi ni wana wapendwa, wana wateule wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu sisi ni wana wateule na wapendwa wa Mwenyezi Mungu, tunaitwa kuishi kadiri ya sheria na matakwa ya Mwenyezi Mungu yanatutaka kufanya nini? Na kwa hiyo basi tunahitaji pia kupambana ili kuishi amri hizi za Mwenyezi Mungu, ili tubaki katika msimamo wa kwamba kweli sisi ni wana wapendwa wa Mwenyezi Mungu, kwamba kweli sisi ni kondoo, na kwa sababu ni kondoo, basi tuko tayari kusikiliza sauti ya mchungaji mwema. Somo letu la Injili, ndipo sasa Kristo anajidhihirisha yeye mwenyewe kwamba yeye ni nani, na yale ambayo tumeyasikia kwenye somo la kwanza yanadhihirishwa katika somo letu la tatu, somo letu la Injili. Kristo anapojisema yeye ni nani: mimi ni mchungaji mwema, ninawajua walio wangu na walio wangu wananijua na wananifuata. Wanasikiliza sauti ya mchungaji. Na wanapoisikiliza sauti ya mchungaji, si kwamba wanaisikiliza sauti ya mchungaji tu, hapana, wanaisikiliza sauti ya mchungaji, wanaitii sauti ya mchungaji na kuifuata sauti hiyo ya mchungaji. Anawataka waende wapi au kondoo? Anawataka wafanye nini au kondoo? Anawataka wafike wapi au kondoo? Wapendwa na familia ya Mungu, Kristo anapofufuka Anadhihirisha matendo makuu ya Mwenyezi Mungu ya kumrejesha mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Anampa mwanadamu uhuru, anamrudishia mwanadamu afya, anamrudishia mwanadamu haki na amani iliyokuwa imepotea. Na hivyo mwanadamu anasimama kidete kusema na kutangaza kwamba kweli huyu ndiye Kristo, na mimi ninasema kwamba nitaishi na kufuata huyu Kristo aliye mchungaji wangu. Uchungaji wa Kristo anatuambia ni uchungaji si wa mtu wa mshahara, ambaye kwa sababu anachunga tu ili aweze kupata mshahara. Uchungaji wa Kristo ni zaidi ya mchungaji wa mshahara. Uchungaji wa Kristo ni wa kujitolea sadaka kwa hali yoyote ile kwa ajili ya kundi lake wale kondoo. Kwa sababu kondoo hao watakumbana na changamoto mbalimbali. Kondoo hao watakumbana na mazingira na misukosuko mbalimbali, watakumbana na mawimbi mbalimbali, lakini hata wakimbia hata mara moja. Atasimama kidete, atawalinda, atawaongoza na atapambana na mbwa mwitu ili kuwaokoa kondoo wake. Hayo ndiyo malengo makuu na nia kuu ya Mwenyezi Mungu kujifunua kwetu kupitia kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, pendo hilo la Mwenyezi Mungu liendelee kufanya kazi ndani ya mioyo yetu katika kumtazama Kristo na kuishi kadiri ya Kristo anavyotutaka. Ndiyo, tutakumbana na mawimbi, tutakumbana na misukosuko, lakini Kristo anatualika yeye mwenyewe kwamba hatatuacha. Hatatuacha tuangamizwe na wale mbwa mwitu. Hapana. Mbwa mwitu ni wengi mno, sauti ni nyingi mno ambazo zinahitaji na zinawahitaji hawa kondoo. Sasa tusipokuwa makini katika kumwangalia Kristo, tutatawanyika, kwa sababu mbwa mwitu watafanya kazi yao. Tukiamua kuishi kadiri ya matakwa na vionjo vyetu vya kibinadamu, tutajikuta tunatawanyika, tunapotea. Utu wetu unapata mzizi, unapata root yake kutoka kwa Kristo. Utu wetu unapata nguvu kutoka kwa Kristo. Lakini ili uweze kupata nguvu zaidi, tunapambana ili kuishi amri na sheria na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kristo anapenda tufanye nini? Kristo anatualika tuishi vipi? Kristo anatuhitaji ili tuweze kufanya yepi katika maisha yetu, tuweze kuisikia sauti yake kwamba hii ni sauti ya Kristo inanitaka kufanya nini? Sauti ya Kristo inanitaka kufanya matendo yaliyo mazuri, kuishi matunda ya Injili. Aha. Baada ya kuishi matunda ya Injili, what more? What else? Ni nini kitu kingine ambacho ninakipata? Ninachokitegemea kwake ni pale alipo nami niwe mahali pale. Anatuambia sitaki wala aliyonipa Baba nimpoteze hata mmoja wapo. Sitaki wala aliyonikabidhi Baba, sitaki nimpoteze hata mmoja wapo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunapotafakari juu ya Dominika hii ya Mchungaji Mwema, tunapata nguvu, tunapata ujasiri Wa kuombea miito katika kanisa. Miito katika kanisa ni neno pana sana, ni neno pana sana. Kwanza, wazazi wetu kuishi sakramenti takatifu ya ndoa, kuishi sakramenti takatifu ya ndoa. Tunategemea, tunatarajia, tunapoishi maisha mazuri matakatifu ya sakramenti ya ndoa, tunapata miito, kwa sababu ndani ya familia hii ni chemchemi ambamo tunapata miito mingi sana. Yenyewe kama sakramenti ni mwito, lakini ndani ya mwito huo tunapokea sakramenti, tunapokea miito mingine mbalimbali, miito ya upadre, miito ya utawa, miito ya makatekista, miito mingine mingi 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 ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kwa hiyo wazazi tunapaswa kuishi sakramenti. Tunapaswa kuivalue, kuona thamani kubwa ya sakramenti takatifu ya ndoa, ambayo sakramenti hii inatupa nguvu, inatupa chemchemi ya miito mingine. Tunategemea kwamba ndani ya sakramenti hii ya ndoa tutayapokea na vijana wetu au watoto wetu watayapokea malezi yaliyo mazuri, ambayo malezi hayo kwayo yatawajenga kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao, kutambua nguvu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao, kuisikiliza sauti ya Mungu katika maisha yao na kuifuata sauti hiyo ya Mwenyezi Mungu. Tusipoona thamani kubwa ya sakramenti takatifu ya ndoa, tujue tunapoteza miito ndani ya kanisa, lakini na miito mbalimbali katika shughuli mbalimbali za kijamii, kwa sababu wale tutakaowalea hawatakuwa watu wale wema ambao Mwenyezi Mungu kwao anawaita kwa ajili ya kazi yake. Ndiyo maana wazazi, vaeni jukumu la uzazi wenu, sio kuzaa tu. Waswahili wanasema kwamba kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Usiseme mimi nazaa tu, leo nimezaa, kesho nimezaa, mwaka kesho nimezaa, hivyo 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 hivyo. Ujue kwamba una jukumu. Unapozaa mtoto, unapojifungua mtoto, unabeba majukumu tangu hapo. Yaani mimba inapotwaliwa, unabeba majukumu ya malezi kama mzazi. Na baba, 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 baba. Usifikiri kwamba na nafasi yako kama mlezi kwamba haipo. Mimi ni umebeba mimba basi it's enough. Hapana. Sauti ya mtoto inasikia sauti ya baba hata akiwa ndani ya tumbo. Kwa hiyo yale baba ambayo unayadhihirisha kipindi kile mama amebeba ile mimba, jua kwamba mtoto atayadhihirisha baadaye, anayasikia na anayafanyia kazi. Wazazi wapendwa, jukumu la kuitwa mzazi ni jukumu kubwa sana. Ni swala la thamani kubwa mno. Yabebe majukumu ya kuwa mzazi. Jioneshe kwamba wewe ni mzazi kwa kuishi sakramenti takatifu ya ndoa. Jioneshe kwamba wewe ni mzazi kwa malezi mazuri na matakatifu ndani ya familia, ili umrudishie Mwenyezi Mungu sifa, utukufu na shukrani Kwa wale watoto unaowapata, kwa wale watoto unaowapatia malezi mazuri. Yaani maisha unayoyaishi kama baba wa ndoa, maisha ya familia takatifu yana shape, yanaongea familia yako ni ya namna gani. Watoto uliowalea ndani ya familia wanapoenda nje, wanapotoka nje, wanazungumza kwamba familia ni ya namna gani kwa matendo yao. Tell me your friend, I will tell you who you are. Niambie rafiki yako, inatosha tu kujua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo watoto, malezi tutakayowapatia watoto wetu, kama ni malezi ya ovyo ovyo, yatazungumza baadaye kwamba familia hii ni familia ya namna gani, yatasema yenyewe. Kwa hiyo tubebe ujumbe huu wa Kristo wa uchungaji kwamba wazazi, baba, mama ni wachungaji wakubwa sana ndani ya familia. Na kwa namna hiyo, baba, mama, utoweni uhai wako wenu ndani ya familia kwa ajili ya familia. Usiache familia ikatawanyika, ikaingiliwa na mbwa mwitu, ikaingiliwa na shetani. Usitoe nafasi hiyo. Wewe ni mchungaji mwema, vaa viatu vya Kristo ndani ya familia, kwamba kweli mimi nimeutoa uhai wangu kwa ajili ya familia yangu. Kusali ndani ya familia ni ndoto. Sasa uhai wako umeutoa katika lipi? Kama hatujaleta pamoja ndani ya familia kupitia sala, kupitia kusali, maana kitu ambacho kingine kinatuleta karibu na familia, kinatujenga ndani ya familia na kuleta umoja na upendo wa familia ni sala ya pamoja ndani ya familia. Kutoka ndani ya familia kinatuleta ndani ya jumuiya. Ukiona watu hawasali ndani ya jumuiya, kwa vyote vile ndani ya familia pia ni ndoto. Kama mtu hasali ndani ya familia, kwenda kwenye jumuiya nayo ni ndoto. Sasa je, kama mzazi unajionesha kama mzazi katika lipi? Kama sio katika malezi haya ndani ya familia, upendo ndani ya familia, umoja ndani ya familia. Malezi ya kiroho yanapotea, yanapotea kabisa ndani ya familia, kwamba unakufa kiroho, kimwili una shine, napendeza tu, nang'aa tu, lakini roho iko vipi? Roho zetu zikoje? Zimejaa kutu, na kwa sababu zimejaa kutu zinaenda zinalika taratibu taratibu taratibu. Haufi tu kiroho, at the end, mwisho mwishoni unakufa na kimwili pia. Unakufa kiroho, unakufa na kimwili. Wapendwa taifa la Mungu, sisi tunahitaji na tunaitwa kuwa wafadhili wakubwa wa mito ndani ya kanisa. Tunaitwa kuwa wafadhili wa mito ndani na nje ya kanisa. Kristo yeye mwenyewe anatuambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Wafadhili. Ufadhili wa mito ni pamoja na malezi. Sio kasa mimi nafadhili mito. Haya vizuri, utafadhili kijana kuwa padre, kuwa mtawa, kuwa katekista na kuwa kiongozi yeyote mzuri na kujisikia.
Kwamba kweli mimi ni mfadhili wa miito. Nimemtoa kijana wangu aliye na nidhamu nzuri, ni katika malezi mazuri, katika wito fulani. Na pia katika kufadhili hiyo miito tunamtolea Mwenyezi Mungu sadaka, mavuno na vitu vingine mbalimbali ambavyo tunatolea kwa kanisa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuweza kufadhili miito hiyo. Dominika ya Miito inatupa na kututafakarisha kwamba sisi kama kanisa ni wafadhili wa kwanza kabisa wa miito. Na ndio maana Baba Mtakatifu anatualika kwamba tupande mbegu ya matumaini, tukijua kabisa Roho Mtakatifu anazidi kufanya kazi ndani ya kanisa ili tupate miito mitakatifu ya kuongoza wana wa Mungu hawa katika tumaini jema la Kristo mfufuka. Kwa hiyo toa zaka, mavuno na shughuli nzito katika kufadhili miito. Hizo naenda mpaka Roma kwa ajili ya matumizi hayo ya miito. Kuna maeneo mengine tendo kubwa. Sio kafikira nimetoa mavuno yangu haya basi tu yaani usije ukasema nimetoa. Hujatoa tu, lakini umetoa jambo kubwa sana lenye usaidizi mkubwa ndani ya kanisa kwa ajili ya shughuli hii ya kufadhili miito mitakatifu katika kanisa. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ni jukumu letu kama ambavyo nimesema la kufadhili miito. Tunawashukuru sana watu mbalimbali na wafadhili mbalimbali ambao wamejitoa kwa moyo wao mkubwa kwa ajili ya kufadhili miito. Tunawashukuru sana, na zaidi tunaendelea kuwaombea shughuli hiyo ya ufadhili iendelee, na Mwenyezi Mungu awajalie nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuendelea kufadhili miito ndani ya kanisa. Ufadhili huo ni mpana kama ambavyo nimesema, malezi bora, lakini pia na michango yetu. Si tu kwa michango yetu, tunapaswa pia kuwa wafadhili kuiombea miito ndani ya kanisa. Wafadhili wakubwa katika sala, hiyo ya msingi tena kubwa pia, kuiombea miito ndani ya kanisa, kwamba kanisa lipate watakatifu ambao wataliongoza kundi hili la kondoo lisitawanyike. Kupata watu walio watakatifu, watu walio wema na watu wenye ushujaa na ujasiri wa kuitangaza Injili hata ikiwapasa kutoa sadaka kubwa kwa ajili ya kondoo hao. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunapotafakari juu ya Dominika hii ya Mchungaji Mwema, tutambue miito hii ndani ya kanisa ni chemichemi ya baraka na neema ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuimarisha. Kwanza, kutambua nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kumuongoza mwanadamu, kwamba tutakumbana na changamoto nyingi ndani ya huo ufadhili wa mito, utakumbana na changamoto nyingi sana.
Utakumbana na misukosuko mingi sana, utakumbana na majaribu mengi sana usipokuwa na moyo mkuu wa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako, katika safari yako, katika safari yangu, nitatawanyika kwa sababu nitatwaliwa na yule mwovu. Shetani atakuwa ameniteka, nitatwaliwa. Ndiyo maana tunapaswa kuwa watu wa kusali, kushirikiana na neema ya Mwenyezi Mungu ituongoze katika kutambua kwa kweli nafasi ya Mwenyezi Mungu katika kumkomboa. Basi nguvu ya sala ni na ya maana sana. Ulimwengu mnaona unabadilika, unapata mambo mengi mno. Yule mwenye maisha haoni tena thamani ya maisha ya mwingine. Unaona wanatengeneza robot, eh? Siku hizi wanatengeneza robot nyingi tu. Sasa unajiuliza, huyu anayetengeneza robot angekuwa robot yeye vipi? Angejisikiaje? Kama huyu anayetengeneza robot? Maana anayetengeneza robot furaha yake ni kudidimiza kizazi, ni kudidimiza nafasi ya familia. Sasa je, yeye anayetengeneza robot angekuwa robot, angezaliwa? Hamna. Kwa hiyo tunahitaji kutumia nafasi hii kuomba, kusali, kuliombea kanisa ambalo linakumbana na changamoto nyingi, lakini tukitambua kwamba kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu, Kristo ambaye anatualika kwamba atatembea na kondoo hao na wale wengine ambao wako nje ya zizi na wenyewe atawaleta ndani ya zizi. Tutambue kwamba hatutapotea. Neema na nguvu ya Mungu iko pamoja nasi, inatuongoza katika ushindi. Lakini tusikae sasa tukabweteka na kusema, neema ya Mungu ipo itaniongoza katika ushindi. Umefanya nini ili neema ya Mungu ifanye kazi ndani ya moyo wako? Umefanya nini? Kisema nimebweteka, hebu nikae tu nitulie, neema ya Mungu ipo itaniongoza. Never. Itabaki ni ndoto. Ni katika mapambano, kwa sababu hawa kondoo si kwamba tu wapo wapo tu hivi, hapana, na wenyewe wanaisikiliza, na ndiyo maana wengine wanatawanyika kwa sababu wanakosa ile nguvu ya utambuzi kwamba huyu kiongozi wangu atanilinda, ataniongoza mpaka hatima ya maisha yangu. Ndio maana wengine wanatawanyika, wengine wanapotea, wengine wanaliwa, wanatafunwa na wanyamapori. Kwa hiyo ndani ya kondoo hao kuna kondoo wabishi, ndani ya kondoo hao kuna kondoo wababe, ndani ya kondoo hao kuna ambao hawataki kukaa ndani ya familia ile ya kondoo. Ndani ya wote hao Kristo anasema wote hao ni wa kwangu, nitapambana nao mpaka hatima ya maisha yao waweze kunitambua mimi kama Bwana na mkombozi wa maisha yao. Sasa wewe ni kondoo wa namna gani? Wewe ni kondoo unayehitaji kubaki ndani ya jumuiya? Wewe ni kondoo ambaye unahitaji kukimbia kwenda huko na huko na kutawanya? Maana sauti ni nyingi ambazo zinawapoteza hawa kondoo, ni nyingi mno. Iweni na msimamo imara wa kiimani, iweni na msimamo imara wa kumtambua Kristo, ili tusitawanyike, tusipotee, tukimtazama Kristo kila wakati mfufuka, aliye mwanga, aliye nuru katika maisha yetu. Tuwe ni kondoo wenye nidhamu wa kumsikia sauti ya Kristo, sauti ya mchungaji mwema ambaye yuko pamoja nasi na maisha yake anatamani kabisa tu awe ndani na au anukie. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatuambia kwamba mchungaji ananukia sauti ya kondoo wake. Kwa hiyo pia tunapoiombea mito hawa ambao tunawaombea wawe ni mashahidi halali, wawe ni mashahidi wakubwa wa kuilinda na kuitetea imani Ya hawa kondoo walio wanyonge. Kristo sharti atawale, lakini ili Kristo aweze kutawala ndani ya mioyo yetu, tumpe nafasi, tufungue mioyo yetu kwa kupokea sakramenti mbalimbali ndani ya kanisa. Tufungue mioyo yetu na kumpa nafasi ili aweze kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Wapendwa taifa la Mungu, tuendelee kuiombea miito ndani ya kanisa ili Mwenyezi Mungu daima, ambaye yeye mwenyewe anaita, yeye mwenyewe anatuma, aendelee kuita, na anapoita basi sauti yake isikike, nasi tupokee sauti hiyo. Tukubali pia atutume tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu kwa busara na upendo mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu.